Niwaombe wawekezaji mbalimbali, tumieni hii fursa. Kuna wawekezaji wengi inawezekana akifika hapa Iringa anakuta vihoteli vyote vimejaa. Tumieni fursa kati ya manispaa ya Iringa zile kilomita 104 kufika katika hifadhi yetu ya Ruaha, tujenge hoteli mbalimbali, watalii waweze kuhakikisha wanalala vizuri. Nimeona, nimeshukuru sana katika kupita mtembea tembea yangu hapa, nimeona baadhi ya wawekezaji katika swala zima la hoteli, lakini bado twende tukawekeze hoteli. Lakini niwaombe sana uwekezaji huu wa hoteli. Hoteli zilizokuwepo hapa kwa sasa nyingi zinachukua klasi ya watu fulani wa juu. Kuna Watanzania wengine wa ngazi ya chini wanakosa fursa ya kulala. Tengenezeni hoteli rafiki kuanzia Iringa kwenda katika hifadhi, kuanzia Mbeya kwenda katika hifadhi, kuanzia Katavi Mpanda kwenda katika hifadhi, kuanzia pale Rukwa Mpanda nani Sumbawanga kwenda katika hifadhi zetu. Tengenezeni hoteli nyingi za watu kwenda kulala, hoteli za watu wa kati ambazo katika gharama ya kawaida anaweza akafika akapata huduma nzuri ya kuhakikisha kwamba analala. Bahati mbaya watu wengine wa kawaida akifikiria aende Hilltop inawezekana akashindwa. Akifikiria aende kutengeneza Silver nani, anawezekana akashinda. Lakini anawezekana kutatengeneza modality ya hoteli fulani, kuna watu mbalimbali wanataka kwenda kutembelea lakini wanashindwa katika swala zima la malazi. Wekezeni katika eneo hilo na wekeni bloko maalum. Inawezekana mkaamua fanyeni mpango ule kama barabara kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Kuna sehemu ya nyama choma. Swala la hifadhi, mkuu wa mkoa wa Iringa hapa katikati iwe sehemu kabisa nyama choma. Mtu akitoka nao anakutana na nyama choma, kuku na nini. Ni sehemu ambayo inatengeneza uchumi kwa kina mama, uchumi kwa vijana. Hata ikiwezekana fedha zetu za own source 10% tuwaelekeze vijana na kina mama katika kuweka miradi hii midogo midogo. Lengo kubwa ni kwamba hii yote ni connection kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Mimi naamini tukifanya haya kwa pamoja, naamini kabisa wazi swala zima la utalii litasonga mbele sana. Lakini hata hivyo, naomba Watanzania wenzangu tutengeneze utamaduni wa kuanza kutalii. Watu wanafikiria utalii ni mtalii tu kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka China, kutoka Asia huko ndio waje kutalii. Hatuna utamaduni wa kutalii kama Watanzania. Jambo hili wakuu wa mikoa niwaombe sana, tengenezeni, anzeni kuleta spirit ya utalii katika maeneo yetu. Mimi niwatake sana nyinyi wakuu wa mikoa, nyinyi chukueni siku sekretarieti yenu ya mikoa yote, anzeni kutalii kama sekretarieti ya mkoa. Weekend moja inatoka na magari yake wanaenda kutalii. Lakini halmashauri moja, na mimi waziri wenu nimeshatoa approve hiyo tayari, nimesharuhusu. Hey. Tuone mkuu wa mkoa wa Iringa na rasi wake na timu ya sekretarieti yake yote inatoka inaenda katika hifadhi. Mnatoka huku mkuu wa wilaya na ofisi yake ya wilaya inatoka. Inatoka ofisi ya mkurugenzi na staff wake CMT wanatoka wanaenda kutalii. Na watu kidogo wanapunguza frustration. Watu maisha yetu watu wana frustration sana. Ukiwatoa siku moja moja, mnatengeneza utaratibu, mnapunguza mawazo, msongo wa mawazo. Watu wao ikifika siku ya Jumatatu wanakuwa productive, wanaweza kufanya kazi. Tusiwe watu wanajifungia fungia tu muda wote, mnapata stress, mnashindwa kufanya kazi. Ndio maana mimi nimekuja na mke wangu, mwangalie. Yuko wapi? Simama kwanza tukuone. Hey! Utasema Jafo sijua, Jafo yuko busy. Sina stress bwana. Piga makofi tafadhali. Hey! Kwa hiyo muwe mnafanya hiyo, mnatengeneza kacha. Uchumi huu unatengeneza nini? Leo hii nenda nchi ya China. Nchi ya China miongoni mwa watalii wakubwa ni Wachina wenyewe. Nilifika katika jimbo la Yunani pale, angalia watalii wanaotembelea. Ukifika the Great Wall of China pale, angalia Wachina wanaopanda katika ukuta mkubwa wa China, familia zimeongozana. Ajenda kubwa ya uchumi wa China inatengenezwa na Wachina wenyewe.